Hii ni K-News habari.
We have come with Jesus to Mbeya
Kwa hiyo tumekuja kumleta Yesu hapa Mbeya.
for the little man of Mbeya.
Tumewaletea hawa watu wadogo wanyonge wa Mbeya.
We want every shoe polisher and every bajaji driver to hear the gospel.
Na kwa kweli sisi tunataka kila mmoja mpaka madereva wa bajaji wasikie Injili.
We want every Muslim and every Muslim boy and every Hindu businessman to hear the gospel.
Tunataka Waislamu wote na wafanya biashara wa Kihindi wasikie Injili.
We want everyone to come in here and have a place.
Na tunatamani kila mmoja aje hapa na aone ana nafasi amepata.
Jesus was the friend of prostitutes and tax collectors.
Unajua Yesu alikuwa ni rafiki wa makahaba hata na watoza ushuru.
And we have created a place here on this field
Na tumetengeneza, tumewaandalia nafasi yao katika uwanja huu
for people that don't usually come to church.
kwa ajili ya wale watu ambao mara zote huwa hawaendi ibadani.
So help me get them here.
Sasa naombeni mnisaidie kuniletea watu wa namna hiyo hapa.
Hopefully what we have put up here will matter to someone.
Kwa hiyo mimi naamini kile tumekileta hapa kitakuwa ni cha muhimu kwa mtu mmoja,
It will matter to someone to turn their lives around.
na itakuwa jambo la muhimu kwa mtu fulani ili abadilishe maisha yake.
Hopefully we will turn a lot of people's lives around.
Kwa hiyo mimi ninaamini tukio hili litabadilisha maisha ya watu.
We are here to lift the name of Jesus high.
Sisi tupo hapa kuliinua jina la Yesu Kristo,
And we hope tens of thousands will find hope in their hearts.
na tunaamini maelfu ya watu watapata tumaini katika mioyo yao,
We believe Jesus will confirm his word with a lot of signs and wonders.
na tunaamini Yesu atalithibitisha neno lake kwa ishara na miujiza na maajabu.
Everywhere we go, he confirms his word.
Na mara zote tunapoenda huko Mungu analithibitisha neno lake.
Demons are coming out, sick are being healed.
Mapepo yanatoka na watu wanaponywa,
And we believe Jesus is going to perform here in Mbeya.
na tunaamini Mungu Yesu anakwenda kufanya miujiza hiyo hapa Mbeya.
I could talk a lot about the money we are going to spend here, the teams we're bringing here,
Najua naweza nikasema sana kwa habari ya pesa tunazoweza tunaenda kuzitumia hapa, vikosi mbalimbali tumevileta hapa na shughuli mbalimbali za kijamii tunazifanya hapa Mbeya.
about the social work we will do here. But that's not really the main purpose.
Lakini ujio wetu hapa hasa sio hilo, sio kusudi letu.
Let it be a secret to no one
Naomba iwe tu kama siri,
that without the positive message of Jesus,
lakini ile ujumbe wa Yesu Kristo, ule msamaha,
forgiveness, not a second chance, but a seventh chance,
lakini sio tu nafasi ya pili, hata ile nafasi ya saba.
there is no hope for a man. Promise before God here, and I vouch to all of you,
Lakini mimi nataka nimwahidi Mungu na
that those that don't feel worthy
ni ape mbele zenu
and those that don't think they are righteous,
wale wote wanaojiona hawafai na kwamba hawana haki, hapa watakuwa na nafasi yao.
they will have a place here. And those that are not of our religion,
Na wote wale ambao si wa dini zetu wakija hapa watacheza pamoja na sisi, wanaweza wakaimba na sisi mahali hapa.
they can dance with us on this field. They can sing with us on this. I want to invite every Muslim.
Unajua sisi tunataka tualike Waislamu wote, tunataka Waislamu wawe ndio wageni wangu maalum.
You my honor guests. I want to invite every Hindu businessman and businesswoman in town.
Nataka
You my honor guest.
niwaalike Wahindi wote, wafanya biashara hawa wakija hapa
Every atheist, every agnostic,
watakuwa ndio wageni wangu maalum. Wote wasio na dini, wote nataka niwaalike.
you are my honor guests.
Nyie ndio wageni wangu rasmi maalum.
Come and try Jesus.
Njooni sasa mjaribishe upande wa Yesu.
Come and find out what the gospel is all about.
Njooni mjifunze na kuona nini injili imebeba.
Come and be embraced by his loving arms.
Njooni ili mkumbatiwe na mikono ya upendo wa Mungu.
Come and look into his eyes.
Wiki hii kuanzia kesho kuna tamasha ambalo limeandaliwa na SOS wakishirikiana na kamati ya CPCT mkoa na makanisa yote ya jiji la Mbeya. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu wamekuja na timu ya watu wengi ambao wamesababisha hali ya uchumi ya mji wetu ipate nafasi ya kuongezewa, kwa sababu hoteli zina watu, vyakula vinaliwa na watu wanakaa kwenye hoteli, na hiyo kwetu ni fursa ya kiuchumi pia.
He said they want to preach what is going to happen in these grounds of Wanga from this Wednesday.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao na tunawakaribisha sana wageni hawa ambao wametoka katika maeneo yote duniani, na nafahamu ya kwamba wametoka maeneo mbalimbali, lakini kwetu sisi kama watu wa jiji la Mbeya tumefaidika sana kwenye eneo la kiuchumi na tutafaidika sana pia kwenye eneo la kiroho, kwa maana ya kwamba mkutano unaoanza kesho Utaleta baraka nyingi na kubwa sana katika jiji letu la Mbeya.
They will be having the ministry of SOS. Evangelist Johannes are president. He has come a big number of people from different parts of the world. And the festival
Hii ni Knews habari.